Mtakubali kudanganywa? Mtakubali kudanganywa na wakora? Hebu nione mkono yenu, hebu nione. Mimi niwaulize, hauwezi amuka asubuhi leo ati unakuwa rais kesho. Lazima utafute marafiki, ni hivyo ama sivyo? Ndio Shinali anasema sisi tuungane na jamii ambaye hawakubali ukabila. Baada ya William Ruto, uongozi uje magharibi. Ni wangapi wanaunga hiyo mkono nione? Ni hivyo ama si hivyo? Ama nyinyi mnataka tukuje mkutano ya upepo ya kudanganyana? Mnataka namna hiyo? Raila Odinga alijaribu kwa miaka zake zote, hakuweza kuwa rais, lakini nilikuwa najua siku moja yeye atakuwa kiongozi wa taifa. Ni bahati mbaya tu ametuacha, lakini jamii hiyo ya Nyanza lazima pia wataketi katika enzi ya utawala, si wakabila ndio watakuwa wanakaa kila siku. Sisi hatutataka wakabila ambaye wakiamuka asubuhi ni ukabila, jioni ni ukabila, asubuhi ajioni. Watu hapa mnasema tuungane tuwe wa Kenya kabisa, asubuhi na mapema. Mimi leo kwa baraka ya mjumbe wenu, rafiki yangu wa karibu Nationali, sisi tukiondoka tunaenda mkutano ingine. Wewe chunga hii raia. Bashe ingo nende shindu shititi shikali bashe ingo bulai. Vandu weru hoye. Lakini leo kwa sababu wewe ni rafiki, umekuwa ukitusaidia mambo ya maendeleo huko nje. Mimi nimekuja kushika hao wanaboda na mkono moja ili wafaulu. Wengine wanakasirika ati kwa nini tunawachangia. Tunawachangia kwa sababu pia nyinyi mnachangia uchumi ya Kenya. Ni hivyo sivyo? Mambo ya pikipiki ambayo inalipwa kwa deni inalipwa, lakini watu ambao wanaendesha boda wanaumia sana. Na tumeambiwa kuna kampuni baada ya pesa kidogo kubaki wanaiba pikipiki. Waende ama wasiende? Hii watu ambaye wanapeana mkopo, mpeane mkopo lakini msishurutishe wa Kenya. Hii mambo ya mkopo ikifika mwisho mnaiba pikipiki ya boda, sisi tutawakamata na tutawatia ndani. Na tunaambia wale wanasajili hao wafanyibiashara bandia wasiweze kuumiza wanabodaboda katika Kenya mzima. Tunataka ukilipa ikibaki deni umalize deni na uende na pikipiki yako. Na tunataka nyinyi vijana tukiwafanyia harambee leo mfanyie kitu ya maana. Msiende kuoa bibi mwingine watatu wanne.